Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa kubwa sana kuja kukutana na ndugu zetu wa Kilifi katika shiari tukufu kama hii, shiari ya swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atutakabalie, na wale ambao kwamba walikuwa ni sababu ya sisi leo kuja sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu na wao awafanikishie mambo yao. Kadhalika ni muhimu sana kupatiliza sehemu kama hii na mkusanyiko kama huu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake. Kila alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atuondoshee matatizo yetu, atuongoze katika njia yake, wala asitupe mtihani katika dini yake wala katika akili aliyotupa. Amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuumba mwanadamu peke yake aliwaambia malaika. Kinyume na alipotaka kuumba malaika au kuumba majini, hakuna kuwaelezea wengine. Lakini wakati tu alipotaka kumuumba mwanadamu aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa nini viumbe wengine hakuambiwa kiumbe mwingine? Kuna viumbe wameumbwa kabla yetu sisi. Sisi ndio viumbe wa mwisho katika kuumbwa, kwa sababu viumbe vingine hakuna kwa wao kitu kinaitwa leadership. Khalifa ni leadership, kiongozi. Viumbe wengine hawana viongozi, na ikiwa kuna kiongozi, si muhimu kiongozi kama yule awe ni mfano kwa jamii. Hukuti waweza kukuta katika simba kasema huyu ndio baba lao, lakini hakuna simba anayekaa kusema mimi nitaka nifuate instruction za huyu, sijui nifanye hivi, sijui ni hivi, yani awe yuwamuiga au awe ataathirika na miondoko yake. Hakuna hiyo. Utasikia wewe katika malaika kwamba malaika mkubwa ni Jibrili, lakini hakuna malaika wao wamekaa kazi yao ni kumfuata Jibrili afanye nini. Jibrili ana kazi yake amuhusu yeye tu. Malaika wengine wana kazi yao ya wahusu wao tu. Huyu ni mkubwa tu, ana cheo kwa ile kazi alonayo, lakini si kiongozi kwa hawa wengine. Kadhalika utakuta majini, kadhalika utakuta na viumbe vingine, lakini mwanadamu peke yake ndiye alipewa kazi hii, ni inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwanadamu atakiwa awe ni leadership. Sasa maadamu atakiwa awe ni leadership, ni lazima awe na sifa za kukubalika katika ule uongozi wake. Vipi atakubalika katika ule uongozi wake? Na tukizungumzia leadership, Sijakusudia mimi MCA, sijui mbunge, sijui senator. Hata mimi na wewe ni leadership kwa njia moja au nyingine. Ikiwa ni baba ni leadership kwa watoto wako, ikiwa ni big brother ni leadership kwa nani? Kwa ndugu zako wadogo. Ikiwa almuhimu, hukosi wewe kitu ambacho kwamba chafaa kustahiki kuambiwa wewe ni nani? Ni leader. Na ukikosa chote ni leadership kwa nafsi yako. Vipi utaweza kuiongoza nafsi yako kwa namna ambayo kwamba we mwenyewe kisha utakuja furahia yale maongozi uliyoyaongoza kuiongoza nafsi yako, wa ila utakuja kujuta useme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. We peke yako afadhali ingefuata hii nafsi yangu, sikuifuata kwa yale yatakayo, ningeyafuata kwa yale yatakiwayo. Kwa hiyo tunapozungumzia leadership, tafadhali usichukue akili yako ukaipeleka kwamba leo wazungumziwa viongozi wa bunge, maseneta, magavana, mawaziri, manani manani. Twajizungumzia sisi tuliyoko msikitini, na yule atakayekuwa na yeye atayasikia maelezo kama haya ajipime. Je, yeye kwa nini asisimamishe ile khilafa, ile leadership aliyoitaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi binadamu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametaka sisi tuwe na sifa ya inni ja'ilun fil ardi khalifa, akaweza kutuwekea nembo, akaweza kutuwekea lebo ya kutuambia hii ni print out ambao kwamba nyinyi mwatakiwa muikopi. Kila kiumbe kimezaliwa na tabia yake. Hakuna paka wa Amerika na paka wa Kilifi kwamba huyu amefundishwa ukimwona panya mfukuze, huyu hajafundishwa. Wote alozaliwa Amerika akiona panya anafukuza, alozaliwa Kilifi akiona panya atafukuza, kwa sababu viumbe vote tayari visha kuwa na system, imekuwa program ya kuwa awe na tabia fulani, haibadiliki, azaliwe popote atakapozaliwa, ila mwanadamu. Mwanadamu ndio ameumbwa empty. Hakuna wanadamu kwamba wako na program moja, system moja, la. Na ndio utaona kusema sisi watu wa Kilifi hatuko hivyo. Si kuna mambo mwasema nyinyi, kama sisi watu wa Kilifi hatungekubali, kama sisi watu wa Kilifi sijui, kama sisi watu wa Kilifi, kama sisi, kwa sababu mwaona nyinyi tabia yenu ni tofauti na tabia ya watu fulani. Kwa nini muwe ni tofauti? Kwa sababu binadamu wote ndivyo walivyo, ni tofauti. Sasa kwa nini tusiumbwe na tabia moja? Sababu ya tusiumbwe kwamba tuwe ni plain, twaweza kukopi chochote ambacho kwamba utaweza kukikubali kwamba mimi nitaka nikikopi hichi. Huwezi kuweka katika mashini ya photocopy kitambulisho kisha ukatia nia ukasema nia yangu nitaka itoke pasipoti. Maadamu umeweka kitambulisho, kitakachopigika kopi ni nini? Kitambulisho. Haitopigika photocopy pasipoti kwa kuona nia. Na maanisha sisi tumeumbwa empty, hatuna tabia tumeumbwa nayo, lakini tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mahala pa kuprinti pa kukopi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ikiwa utakuwa wewe umetoka fotokopi yako imetoka sio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe umeweka kitu makosa.
Lakini kilowekwa ni mtume utakayewa wewe umkopi. Namna gani matendo yake, namna gani mazungumzo yake, namna gani muamala wake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila zama mitume ndio wawe ni kiegezo kwa wale watu wengine? Utashangaa ikiwa hutojua siri ya uhakika wa mambo, ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuja kwa watu wakawa watu kama wale wana tabia tofauti tofauti ambazo hazikubaliani na ubinadamu kabla ya Uislamu. Maana Uislamu haujaja na jambo halikubaliani na ubinadamu. Hakuna katika Uislamu jambo halikubaliani na ubinadamu. Ukiona Muislamu yoyote amefanya kitu kinyume na ubinadamu, jua yeye ameenda kinyume na Uislamu, kwa sababu al-insaniya kabla tadayyun, ubinadamu ni umuhimu zaidi, na ubinadamu ndio uliokuja kuhimizwa na dini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi aliweza kuathiri? Alitumia technical gani? Manake leo baadhi ya sehemu viongozi wengi wana uongozi hawakuathiri kiuongozi, wameathiri kimada. Si uongozi, ni mada. Na dalili ni kuwa anapopatikana na la kupatikana mmoja katika mawili, ima umaskini, yani kuvunjikiwa, au kuondoka, hakumbuki tena. Kuna viongozi tulikuwa nao ni viongozi, hivi sasa lao ukaonana naye ghafla, huwezi kumwalika jambo lako. Na wewe hapo alipokuwa ni kiongozi ulikuwa tayari kuspendi chochote ili umwalike, na ukiweza kujifakhiri kwamba hafla yangu, sherehe yangu, harusi yangu atahudhuria fulani. Kwa nini leo yule fulani yuko hai na hata kumkumbuka, hata kumtaja, na lau kaambiwa atakuja, ombe kama atakuja ya hayabo, kama haji nitafurahi zaidi. Si alikuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kiongozi, lakini hakuniathiri mimi kwa ule uongozi wake. Leo kwa nini watu wafurahi kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ametupa nini? Kuna kitu gani mada ambayo ametufanyia? Kuna umeme? La. Kuna maji? La. Kuna security? La. Kuna, lakini kuna tabia ambayo kwamba ameiasisi, sisi ndio twapenda kumfuata kwa tabia kama ile. Sasa mitume salawatullahi wasalamu alayhi, Mwenyezi Mungu alipokuwa yeye ndo amewachagua wawe ma leadership, aliwapa nguzo muhimu sana ya kuathiri, nayo ni matendo, kwa sababu watu hawaathiriki kwa kusikia, watu huathirika kwa kuona. Nikubali au usinikubali, kaa siku zote mwambie mtoto wako maneno 100, jambo moja mtajie mara 100, au muelezee mambo tofauti 100. Ikiwa hakuna mmoja unalolitenda katika yale, hatoathirika ila kwa lile ulitendalo wewe. Yule baba anayekaa siku zote akamwambia mtoto wake, mtoto wangu mimi tabia ya urongo siipendi, mtoto wangu tabia ya urongo siipendi, mtoto wangu kila bukratan wa ashia, asubuhi na jioni wamkariria hilo hilo. Alafu wakati yeye anapofanya matendo, wakati yeye anapozungumza na mamake, yani na mkewe, azungumza urongo once a day. Amwambia tu mamake urongo, ametoka na mtoto wake wameenda Fayaz kula sambusa, akija amwambia Mume wangu atoka wapi? Ah, toka hapo tulikuwa kuna kimkutano kidogo, amdanganya. Yale maelezo yote yaanguka mbele ya ule mtoto kwa ule urongo mmoja tu. Kwa sababu gani? Mtu haathiriki kwa kusikia, huathirika kwa kuona. Huyu yuanambia saa zote, mbona yeye asema urongo? Kwa hiyo mitume waliathiri kwa matendo zaidi. Kila muonao alikuwa akiona huu binadamu gani huu? Huu si binadamu wa kawaida tuliozoea sisi. Kwa hiyo walikuwa wakimkubali hajawa mtume kwa sababu yanayofanya yanakubalika. Wakati wewe wataka ukubalike kama leader, sawa ni ndani ya nyumba, sawa ni maskani, sawa ni mtaani, sawa sawa, nenda wewe, panua mashhad, ifanye kubwa sasa. Sawa ni mjini, sawa ni kwa county, sawa ni kwa region, sawa ni kwa mpaka ufike mwisho. Angalia matendo yako ni aina gani. Je, yatavutia watu kiasi gani katika kuathirika na huo ulida wako unaokuwa wewe wataka kuwa leader. Na kawaida kiongozi ambaye kwamba ana sifa ya kiongozi hawaambii watu mimi ni kiongozi, huwaongoza kwa matendo, watu wakaongokea kwake. Na ndipo ukaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa kuna watu wakija wakionana na yeye wanashangaa vile wanavyomuona, mpaka wanabidi wamuulize, wewe wamjua mtu fulani? Angalia kisa. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mwanamke mtu mzima amebeba mzigo, akamwambia, ya umma, e mama, huniachi mimi nikakusaidia? Akamwambia sawa. Akamwambia, mimi nitakalia mbele, wewe utakuwa ukiniambia kona hapo, kona kulia, kona kushoto, mpaka utakapofika. Wakati ulikuwa ni wa mchana na mzigo ni mzito na jua ni kali, na mama anakaa sehemu mbali na mji, nje ya Madina, aqsa al-Madina. Mtume swalla sallam akampelekea mpaka kwake. Alipofika yule mama akamwambia kwa lugha ya kikwetu, mwanangu, sina cha kukulipa, lakini kama kuna jambo la stahiki nikwambie, nina wasia nataka nikupe. Akamwambia marhaba mama, niko tayari. Watu walikithamini maelezo. Wasia gani? Akamwambia kuna kijana amekuja hapa Madina, huyo kijana aitwa Muhammad, na kuomba huyo kijana tabia yake ni kutengamanisha familia, ni kutengamanisha marafiki. Huyo kijana amekuja na dini hatuijui sisi, hatukuinukia nayo, ametuletea dini mpya. Huyo kijana hana tabia, huyo kijana ni mbaya, hata mimi naomba Mungu anijalie nisikutane naye kijana kama huyo. Kwa hiyo na wewe Mungu atakulinda usipambane naye mtoto kama huyo. Akamwambia, mamangu, je, huyo kijana lau angekuwa kama mimi? Akamwambia, kama ilikuwa kama wewe angefaa kufuatwa. Akamwambia, basi ndiye mimi Muhammad, ndiye mimi huyo Muhammad. Tumswalie Mtume swalla sallam, ambaye wewe wamuogopa. Akasema, mimi nilikielezewa, lakini nilikishangaa na tabia yako, nikishangaa nimewapita wengi wenye nguvu kukushinda wewe, nimepita wengi ambao kwamba nawajua kukushinda wewe, hawakuweza kunambia nikusaidie, hawakuweza kunifanyia tabia ulionifanyia wewe. Kumbe wanakupakia sifa ambayo si ya ukweli. Angalia, Mtume swalla sallam hakumtolea mawaidha, hakumpa mistari, hakumwambia hili wala hili, lakini alimuonesha kitu gani? Tabia.
Leo twatamani tuone kuna kiongozi ametuvutia bila ya kuzungumza, bali na akizungumza tunamwambia maelezo tumeyazoea, hayo taarifa ya habari. Sisi tunataka kuona uongozi, hatutaki kuelezwa uongozi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka michache aliweza kubadilisha ulimwengu. Pengine leo wasaili, njia zimekuwa nyingi sana za kuweza kufikisha maelezo sehemu tofauti tofauti kwa uharaka uliokuwa ambao huwezi kufikiria katika akili. Lakini kwa nini twachukua muda kuweza kuleta athari kubwa ambayo kwamba muda kama ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia muda mchache sana kuweza kuleta mabadiliko mpaka sehemu za kina Furs na za kina Rome zikaweza kumkubali uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siri gani ambayo kwamba na mbinu gani kubwa ambayo kwamba aliitumia? Nadhani sitokosea nikisema ni kule kuwafikiana matendo yao na maelezo yao. Siku zote yatakapokuwa maelezo na matendo yenda sambamba, yani wewe hujatuelezea, ushatuonesha utakayokuyazungumza ni kadhaa kwa yale matendo unayoyafanya. Haina haja tuseme ni kweli na haina haja tuseme urongo, kwa sababu matendo yako yenyewe yatwambia ni kweli au matendo yako yenyewe yatwambia ni urongo. Ndugu zangu, mtu aweza kwenda kwa daktari na kujua kwamba daktari huyu hakuna daktari mlevi kama yeye, so mimi sina haja kwake ila dawa, matendo yake shauri yake, hayanihusu mimi. Kadhalika waweza kwenda kwa mkulima, hulewa naye au huzini au hufanya, mimi yale matendo yake hanihusu, mimi nataka ninunue matunda kwake. Muuza bucha, mchinja ng'ombe, hawa wote waweza kuwa na matendo mabaya ambayo kwamba hata ibilisi hajayafanya, akasema mimi hayanihusu matendo yake, ila kiongozi. Kiongozi yule ambaye kwamba wewe wataka umfuate kama kiongozi, kitu cha kwanza unachoangalia kwake yeye ni nini? Matendo. Leo shekhe akipiga nduru, lakini ikiwa anayoeleza ni kinyume na anayoyafanya, hawezi kuleta taathiri kwa jamii, kwa sababu sisi tuathirika na matendo yake, kwa sababu huyu twataka sisi kumfuata. Ni urongo kusema maneno yake lakini mazuri, lakini huwezi kuathirika na yeye. Na kiongozi huwezi kumkubali kwamba ni kiongozi mpaka akuathiri yeye kama yeye kiongozi. Lazima akuathiri yeye kama kiongozi, na hawezi kukuathiri yeye kama kiongozi ila kwa matendo. Na ndio Imam Ghazali akatoa wasia wake, akatwambia, annasu la yataallamuna biadhanihim, watu hawajifundishi kwa kupitia mashikio yao, bal yataallamuna biuyunihim, watu mara nyingi wanajifundisha kupitia macho yao, kuangalia nini wanaoyatenda. Wewe kitu gani unachokifanya? Leo tukizungumzia huu uongozi ambao kwamba wa kisiku hizi, ni nani ambaye kwamba haswa Maana kiongozi hakika hana haja kumwambia mtu nichague, kwa sababu tayari ashajiweka katika mpangilio wa kuchaguliwa, hana budi. Haswa wewe kama ulikuwa kwenye system ya kuwa wewe ulikuwa ukitumikia kama kiongozi, kwa nini urudi tena uambie watu nichague? Kwa nini usiwe na vitendo ambavyo kwamba vya kuwafanya watu wao wenyewe wakuchague? Hungekuja tena ukatuambia jamanini, nipeni tena, nichagueni tena, ila kwamba wajijua una tatizo, una mistake umeifanya, wa ila ungefanya sawa, watu wenyewe wangekwambia bwana, usijiuzulu, sisi hatujaona kiongozi kama wewe. Hungehitaji wewe kuwaambia watu wakuchague, kwa sababu ulipochaguliwa ulikuwa wajua mimi nachaguliwa kwa ajili ya uongozi gani na natakiwa nifanye jambo gani. Leo kwa nini uje uliombe tena hilo? Kwa sababu una hakika watu hawakuona uongozi kwako wewe, watu walisikia tu uongozi kwako wewe, wa ila kama waliuona, aonaye haambiwi tena. Ikiwa hakutosheka kwa kuona, atatosheka kwa kusikia. Hata nakumbuka kisa cha kuchekesha. Bwana mmoja alikuwa akifua nguo, anafua nguo, akapita bwana akamuona, akamwambia, Sheikh, siku hizi na wewe wafua nguo? Yule bwana akainua macho akamtazama yule, akamuuliza, Sheikh, mimi nasema na wewe siku hizi na wewe umekuwa wafua nguo? Yule bwana amemtazama tu akamwambia, Sheikh, umekuwa duko husikii? Akamwambia, kuanzia wewe ulipokuwa kipofu. Sasa wewe hukuamini macho yako, utaamini maneno yangu? Wewe umeniona mimi nafanya nini? Nafua. Kisha waniuliza, je, wewe wafua? Sasa wewe ikiwa hukuyaamini hayo macho, manake macho ndio mwisho wa mambo. Mwisho haikubali wewe macho yako waona kwamba kiongozi hajafanya kitu, aje mtu atake kukubalisha kwa masikio, utakubali wewe? Huyu bwana ndo ametufanyia kadhaa, huyu bwana ndo ametutengezea barabara. Wewe unaona barabara upitayo gari ya gonga. Sasa wewe kweli utakubali kwa yale maneno? Labda uwe mfano wa Juha. Juha safari moja alikuja kwake baada ya kutoka msikitini Ijumaa, amkwenda sema wacha mpumzike leo nimechoka nitaka kulala. Kuingia ndani watoto wafanya fujo dirishani, fujo, watoto hakulaliki. Juha akaona la kufanya hapa, hawa watoto ngoja, nyi watoto hamjui leo kuna biriani ya bure mahala fulani? Watoto wote wakaondoka, na yeye hakuna cha biriani, amewaambia ili wafanye nini? Waondoke tu. Sasa Juha akasikia kimya, akasema sijekuwa mkweli, ngoja na mimi nende. Na yeye akatoka. Sasa labda na wewe waona barabara ina mashimo, wewe waona hospitali haina madawa, wewe waona hili halina, hili halina, hili halina, kisha sema si kwa kweli huyu anatuletea maendeleo yapi? Sasa kwa macho washuhudia hakuna uongozi, kwa macho washuhudia hakuna maendeleo yoyote, lakini wewe waelezewa nini kwa masikio? Kisha ukasema lakini sija kwa kweli. Utakwambia wewe na umekuwa na ujumbe, sio kwa kweli, kuna biriani kweli huko, mbona watoto hawajarudi? Kwa hiyo mara nyingi we angalia watoto, utakuta mtoto yuwafanya mambo hajaambiwa na mzazi wake, lakini ameyakuta yakifanywa. Wale wazazi wanaoinuka kitanda wakakiweka sawa, mabachiti wakakunja vizuri, utaona na watoto wenyewe hawajaambiwa. Kwa sababu gani? Wamesoma kupitia kuona. Na wale wazazi wanaokuja akifua nguo anaitupa chini, na kutakuta mtoto wake akija viatu haviweki mahala pake, na mtoto akija utamwona kimoja cha kulia kiko upande wa kushoto, cha kushoto kiko upande wa kulia. Nini? Hajaambiwa na babake ukivua viatu vua hivi, amemuona baba akifanya vile. Kwa hiyo mara nyingi watu 99% watu husoma kupitia kuona, huathirika kupitia kuona, hawaathiriki kupitia kusikia. Na mfano mmoja wa matendo ni bora kuliko kutunga vitabu 1000 bila ya matendo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana maelezo mengi alikiyaelezea watu yaloathiri kama matendo kidogo walioyaona maswahaba wakaweza kuathirika nayo. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba anazungumza nao, akatokea Myahudi. Na nikikwambia Myahudi nataka uelewe kitu kimoja hapa. Yaani ametokea mpinzani anayejulikana, alodhihirisha uadui, alodhihirisha ugomvi, akaja mbele ya kiongozi na amekaa na wafuasi wake. Shatufahamu hivyo. Lakini ukifahamu Myahudi, Myahudi tu akaja. Maana nikizungumza akaja Myahudi, yani alikuja mtu ambaye ni mpinzani aliyojitolea wazi kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hana unafiki ndani yake, kwamba akikutana naye wa idha laqul ladhina amanu qalu, akija kwenye chama hichi, sisi tuko na nyinyi bwana. Mara nyingi hutokea hayo. Leo siku ya kuvaliwa fulana za green, watu wote watavaa green. Kilifi yote yangu. Wale wale waliovaa green, kesho kumetolewa za yellow, wote yellow. Ule naye anasema Kilifi yote yangu. Sasa Kilifi hiyo imegawanyika mara ngapi? La, msimamo. Mimi ni adui, mimi ni adui. Amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameweka kishali kama hichi kwenye shingo yake, akaja akamshika kishali mbele za watu. Nafikiria masala na ni adui kuja kumshika kiongozi wenu munayempenda bila ya kuwa nyinyi mwatarajiwa malipo yoyote. Maana kuna watu sengine huwa wakali, ukimtajia mtu fulani akakwambia bosi, hebu usiniharibie siku, na mimi na wewe tuweze tukamalizana ukiwa utamuingilia huyo. Yeye asema hivyo, lakini lau akafuatana na yule kiongozi, kile atia gasi wa kwanza kukimbia yeye. Mwambie bwana, shauri yako, kama utakufa kiongozi utaonana kwa sagoni. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na watu ambao kwamba ni kweli wako tayari, wakikiona kembe ni hichi chaja aeke kifua chake mwanzo kimuingie yeye. Hakukaa na watu wa maslahi, wamekaa na watu ambao kwamba wampenda mapenzi ya dhati kwa ajili ya Allah peke yake. Amshika Mtume sallallahu alaihi wasallam matai kwa lugha ya sasa, amwambia ya Muhammad, nilipe deni langu. Kwa nini nyinyi Banu Muttalib mkikopeshwa mwachelewa sana kulipa, hamulipi on time? Mbona mna tabia hiyo? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu atoe upanga, amwambie ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, niache nimkate shingo yake. Hana heshima huyu, hana adabu, anafanya haya mbele ya kiongozi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la ya Umar, si hivyo, mambo hayafanywi hivyo. Mimi na wewe tuna jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi twalihitaji kwa hili. Jambo gani? Amwambia mwanzo, ya Umar, murhu bihusni talab, mwambie huyu ukiomba chako omba kwa lugha nzuri. Hiyo sio lugha ya kuombea haki yako, hata kama ni haki yako, lakini omba kwa lugha nzuri. Wamurni bihusni alada, na mimi ingawa ni mtume lakini niamrishe, ambie bwana ya Rasulullah, ukikopesha lipa kwa wakati. Sallallahu alaihi wa sallam. Angalia kiongozi anawafundisha watu wake kwamba hata mimi nikiwa siko sawa nirekebishani. Na hii ndiyo dalili kubwa ya kuwa huyu ni kiongozi anastahiki kuitwa kiongozi, ni kukubali kuweza kufanya nini? Kurekebishwa, tena mbele ya wapinzani. Manake kama mtume alimuita kando akamwambia, tungesema La, mbele ya ule Muyahudi, mbele ya maswahaba, kwamba jamanini, hata mimi ikiwa nina makosa niambieni, fanya sawa. Lakini ya Umar, mimi na huyu ahadi yetu tuliahidiana siku fulani, mimi nimemsubiria siku tatu hakuja. Kila siku naona jana amesahau atakuja leo, jana amesahau atakuja leo, jana hakuja. Muulize lipi lilomfanya akaja akayafanya haya aliyoyafanya. Si masala, si deni. Huyu kuna jambo liliofichika, hebu mwambieni aliyeke wazi tujue lengo lake lilikuwa nini. Yule Myahudi aseme ni kweli, deni lilikuwa ni jana na mimi ni juzi kabla siku tatu na mimi sikwenda kusudi. Mtume asema nimemsubiri siku tatu, siku ya kwanza tuliagana hakuja, nikasema labda amesahau ataona ni kesho. Nikaja tena siku ya pili, labda amesahau shahada. Waswahili kuambia mara ngapi? Wewe wadaiwa, fikiria wamsubiri anayekudai siku tatu, sema hakuja, shauri yake siendo, ana haja mwate, akitaka atanifuata. Lakini kwa nini akayafanya haya? Muulizeni. Yule Myahudi asema ni kweli, mimi nimemsoma huyu mtume wenu katika vitabu vyetu, kila tabia niliyosoma nimeiona ni kweli, lakini kuna tabia moja nimeisoma nikaambiwa mtu akifanya jambo la ujinga mbele yake, ye huzidi kuwa mpole, hakasiriki. Ukimfanyia upumbavu hawi mkali. Sasa nikasema sina njia ya kufanya upumbavu mbele yake ila nije nimkasirishe mbele ya watu wake, nitake kumvunjia heshima mbele ya watu wake. Angekuwa mkali ningesema huyu kumbe anatuchezea tu, wala si mtume kweli. Lakini kule kumuona amekuwa mpole, mimi nainua mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leo wewe pengine hutukanwi, waambiwa tu wewe hufai kuwa kiongozi, mimi dunia itasimama isikae. Lakini kama ulikuwa wafaa, hujibu, hujibu, kwa sababu wewe mwenyewe wajijua wewe wafaa. Ni kama mtu akakwambia wewe hata huoni, na wewe wajua waona, utamwambia mimi naona. Ah, wache tu, si amesema huoni, ndio kweli huoni. Lakini pale unapoambia wewe huoni, mimi naona bwana, ndio huoni. Kama ulikuwa waona usingejibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuathiri, si kwa jambo jingine lolote, si kwa maelezo mengi, ni kwa matendo machache, lakini ya uhakika, ya ukweli, kwamba mimi ninapozungumzia kitu fulani na dalili yake ni matendo yangu kwa haya ninayoyazungumza. Pengine tutasema huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuangalie Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Chukue huyu sahaba mmoja katika tukio moja tu. Sayyidina Umar alikuwa ana msimamo na ana istiqama katika uongozi wake. Hakubali mujamala, kusifiwa kwa jambo ambalo hana. Hakubali kusifiwa kwa jambo ambalo halifanyi, na hakubali yeye awaambie watu kama kiongozi, fanyeni hivi, pendani hili, shikamani na hili, alafu yeye awe ni kinyume. Siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, mmoja alikuwa na magavana wake. Mmoja katika magavana alimtuma mtu anayekwenda Madina, akamwambia, bwana, mpelekee Sayyidina Umar hii. Alipopewa ule bwana alipokuja Madina akamwambia, bwana, mimi natoka sehemu fulani, nimepewa zawadi zako hizi. Akamuuliza ni nini? Akamwambia hili ni halua wanaitengeza watu wa kutoka Azerbaijan, ni halua ambayo kwamba yapendwa sana sehemu kama ile. Kama mtu ametoka Kilifi au kwenda Arabuni akamwambia hizi ni korosho, si ndio za Kilifi? Hizi ndio korosho, na watu wapenda korosho za Kilifi, sijui tena za pendwa au Maana zamani ilikuwa Kilifi mashuhuri. Mimi nimesoma hapa Kilifi. Katika walimu zangu Sharifa Alwi ni walimu zangu, Asad alikuwa maarufu mzee na Bwana Maka, walimu zangu nimesoma kwao. Msituone sasa sisi tukaa mbele yao, lakini sisi wanafunzi wao. Sasa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamuuliza, hii zawadi ulioileta wewe, watu wa huko wote wala zawadi hizi? Anena hizi hupewa wadosi kwa lugha sasa, hizi chakula za watu wakubwa hizi. Sikiliza Sayyidina Umar bin al-Khattab namna gani aliyereact. Akamwambia hichi ni chakula hasa, hakipewi watu wowote, hupewa watu maalumu tu, wale wakubwa wakubwa peke yao ndio hupewa chakula kama hichi. Sayyidina Umar akamwambia yule bwana, ngamia wako uko wapi? Kama muuliza mtu gari yako ile, hapana, tukua na halua, rudishie. Kwa nini mtulishe sisi chakula ambacho Waislamu wengine hawalishwi? Ittaqillah. Akamwandikia yule mfalme, yule gavana wa kule, fulani, muogope Mwenyezi Mungu, usishibe kwa chakula ambacho kwamba wenzako hawakili. Angalia kiongozi. Haya haya alikuja kuyafanya mjukuu wake Umar bin Abdul Aziz. Alipopewa chakula akaambiwa wote walioko kambini wamepewa chakula hichi, akanena la, hichi chako wewe tu. Mfalme akamwambia la, haramu mimi kula chakula tofauti na wenzangu. Kwani sisi tumekuja hapa kushirikiana jambo gani? Moja. Kwa nini mimi nile chakula tofauti kuliko wao? Na mimi nakumbuka safari moja nilikuwa na shekhe langu Al-Habib Umar, tumealikwa mahala, tukiingia chakula kimewekwa, yeye akakaa, akaambiwa la la la, basi kwako si huku bwana, kule kuna chakula chenu kimewekwa kule. Akasema la, kikule wapelekeni wapendao chakula, sisi tuwateni hapa hapa. Lakini wewe mbona sahani yetu sawa sawa na hii bwana, hii hujui ndio kina Sheikh Izzuddin bwana, ongeza kidogo. Viongozi walikuwa hawakubali namna hiyo. Sayyidina Umar akamwambia ittaqillaha wala tashba' min ta'amin hatta yashba'a minhu sa'ira almuslimin, muogope Mwenyezi Mungu, usishibe na chakula chochote mpaka uhakikishe wale uliowatawala, wale wako walioko chini yako kama wewe kiongozi, wameshiba na chakula hicho. Leo viongozi hatuambii tupeni mulacho nyinyi, tuambia tu tusahilishieni, tuteremshieni na sisi bei ya hichi ambacho tuweza kukila. Hatuambii tuwekeni kwenye majumba mnayokaa nyinyi, lakini tuambia tusahilishieni tu tuweze kukaa kwenye majumba hata kama ya udongo na ya makuti. Hatuambii tupeni matibabu ya zile hospitali mnazotibiwa, twawaambia tupeni hospitali tuweze kujitibu hata kama ni ya rahisi, lakini tuwe tutaweza na sisi kupata matibabu. Kisha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akakusanya familia yake, akawaambia sikilizeni watu wangu, jamaa zake haswa, awaambia mimi Mungu amenipa mtihani kuwa ni kiongozi kwa watu, sitaki nyinyi mujibague muwe na tofauti na wengine. Nataka nitakapotoa amri ya jambo lolote kufanywa, muwe wa kwanza ni nyinyi kulifanya, na nataka nitakapokataza jambo muhakikishe wa kwanza itakuwa ni nyinyi kukataa jambo kama hilo. Na hakikisheni hata katika familia yangu yoyote atakaokwenda kinyume na maagizo nitakayokutoa mimi, nitampa adhabu mara mbili. Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliwaelezea wale ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn. Hawa wake za Mtume, je, wale wanaojinasibisha kusema sisi familia ya Mtume, wake za Mtume anayefanya kosa adhabu mara mbili. Je, wewe ambaye kwamba wasema ni damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu yatakiwa wewe mara ngapi? Kwa nini wewe ushikamani na mwendo wa Mtume zaidi ya mara mbili? Kwa hiyo kiongozi asema, Sayyidina Umar akawapa maelezo haya, akawaambia sikilizeni, Watu watawatazama nyinyi, hawa ni jamaa ya Umar, hawa ndio jamaa ya kiongozi. Mfano wa watu kuwatazama nyinyi ni mfano wa ndege wanaozunguka, wanapoiona nyama wote wanaishukia ile nyama. Sasa watu wanawatazama nyinyi, nyinyi ndio kioo kwa wao. Wakiwaona Saidna Umar akataza sherehe za usiku, Saidna Umar akataza sijui nini, jamaa zake wafanya, na watu watasema ah, jamaa zake wenyewe wafanya, na sisi tufanyeje tusifanye? Kwa hiyo kiongozi ajijue yeye ni kioo cha kutazamwa, anatazamwa. Vipi utaweza kuwa wewe ni kioo kwa familia yako? Vipi utaweza kuwa wewe ni kioo kwa marafiki zako? Vipi utakuweza kuwa wewe ni kioo kwa maamuma wako? Vipi utakuwa ni kioo wewe kwa kaunti yako, kwa nini sijui hiyo nchi yako, kwa Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa kubwa sana kuja kukutana na ndugu zetu wa Kilifi katika shiari tukufu kama hii, shiari ya swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atutakabalie, na wale ambao kwamba walikuwa ni sababu ya sisi leo kuja sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu na wao awafanikishie mambo yao. Kadhalika ni muhimu sana kupatiliza sehemu kama hii na mkusanyiko kama huu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake. Kila alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atuondoshee matatizo yetu, atuongoze katika njia yake, wala asitupe mtihani katika dini yake wala katika akili aliyotupa. Amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuumba mwanadamu peke yake aliwaambia malaika. Kinyume na alipotaka kuumba malaika au kuumba majini, hakuna kuwaelezea wengine. Lakini wakati tu alipotaka kumuumba mwanadamu aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa nini viumbe wengine hakuambiwa kiumbe mwingine? Kuna viumbe wameumbwa kabla yetu sisi. Sisi ndio viumbe wa mwisho katika kuumbwa, kwa sababu viumbe vingine hakuna kwa wao kitu kinaitwa leadership. Khalifa ni leadership, kiongozi. Viumbe wengine hawana viongozi, na ikiwa kuna kiongozi, si muhimu kiongozi kama yule awe ni mfano kwa jamii. Hukuti waweza kukuta katika simba kasema huyu ndio baba lao, lakini hakuna simba anayekaa kusema mimi nitaka nifuate instruction za huyu, sijui nifanye hivi, sijui ni hivi, yani awe yuwamuiga au awe ataathirika na miondoko yake. Hakuna hiyo. Utasikia wewe katika malaika kwamba malaika mkubwa ni Jibrili, lakini hakuna malaika wao wamekaa kazi yao ni kumfuata Jibrili afanye nini. Jibrili ana kazi yake amuhusu yeye tu. Malaika wengine wana kazi yao ya wahusu wao tu. Huyu ni mkubwa tu, ana cheo kwa ile kazi alionayo, lakini si kiongozi kwa hawa wengine. Kadhalika utakuta majini, kadhalika utakuta na viumbe vingine, lakini mwanadamu peke yake ndiye alipewa kazi hii, ni inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwanadamu atakiwa awe ni leadership. Sasa maadamu atakiwa awe ni leadership, ni lazima awe na sifa za kukubalika katika ule uongozi wake. Vipi atakubalika katika ule uongozi wake? Na tukizungumzia leadership, sijakusudia mimi MCA, sijui mbunge, sijui senator. Hata mimi na wewe ni leadership kwa njia moja au nyingine. Ikiwa ni baba, ni leadership kwa watoto wako. Ikiwa ni big brother, ni leadership kwa nani? Kwa ndugu zako wadogo. Ikiwa almuhimu, hukosi wewe kitu ambacho kwamba chafaa kustahiki kuambiwa wewe ni nani? Ni leader. Na ukikosa chote ni leadership kwa nafsi yako. Vipi utaweza kuiongoza nafsi yako kwa namna ambayo kwamba we mwenyewe kisha utakuja furahia yale maongozi uliyoyaongoza kuiongoza nafsi yako? Wa ila utakuja kujuta useme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. We peke yako afadhali ingefuata hii nafsi yangu, sikuifuata kwa yale yatakayo, ningeyafuata kwa yale yatakiwayo. Kwa hiyo tunapozungumzia leadership, tafadhali usichukue akili yako ukaipeleka kwamba leo wazungumziwa viongozi wa bunge, maseneta, magavana, mawaziri, manani manani. Twajizungumzia sisi tuliyoko msikitini, na yule atakayekuwa na yeye atayasikia maelezo kama haya ajipime. Je, yeye kwa nini asisimamishe ile khilafa, ile leadership aliyoitaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi binadamu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametaka sisi tuwe na sifa ya inni ja'ilun fil ardi khalifa, akaweza kutuwekea nembo, akaweza kutuwekea lebo ya kutuambia hii ni print out ambao kwamba nyinyi mwatakiwa muikopi. Kila kiumbe kimezaliwa na tabia yake. Hakuna paka wa Amerika na paka wa Kilifi kwamba huyu amefundishwa ukimwona panya mfukuze, huyu hajafundishwa. Wote alozaliwa Amerika akiona panya anafukuza, alozaliwa Kilifi akiona panya atafukuza, kwa sababu viumbe vote tayari visha kuwa na system, imekuwa program ya kuwa awe na tabia fulani, haibadiliki, azaliwe popote atakapozaliwa, ila mwanadamu. Mwanadamu ndio ameumbwa empty. Hakuna wanadamu kwamba wako na program moja, system moja, la. Na ndio utaona kusema sisi watu wa Kilifi hatuko hivyo. Si kuna mambo mwasema nyinyi, Kama sisi watu wa Kilifi hatungekubali, kama sisi watu wa Kilifi sijui, kama sisi watu wa Kilifi, kama sisi, kwa sababu mwaona nyinyi tabia yenu ni tofauti na tabia ya watu fulani. Kwa nini muwe ni tofauti? Kwa sababu binadamu wote ndivyo walivyo, ni tofauti. Sasa kwa nini tusiumbwe na tabia moja? Sababu ya tusiumbwe kwamba tuwe ni plain, twaweza kukopi chochote ambacho kwamba utaweza kukikubali kwamba mimi nitaka nikikopi hichi. Huwezi kuweka katika mashini ya photocopy kitambulisho kisha ukatia nia ukasema nia yangu nitaka itoke pasipoti. Maadamu umeweka kitambulisho, kitakachopigika kopi ni nini? Kitambulisho. Haitopigika photocopy pasipoti kwa kuona nia. Na maanisha sisi tumeumbwa empty, hatuna tabia tumeumbwa nayo, lakini tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mahala pa kuprinti pa kukopi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ikiwa utakuwa wewe umetoka fotokopi yako imetoka sio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe umeweka kitu makosa, lakini kilowekwa ni Mtume utakiwa wewe umkopi. Namna gani matendo yake, namna gani mazungumzo yake, namna gani muamala wake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila zama mitume ndio wawe ni kiegezo kwa wale watu wengine? Utashangaa ikiwa hutojua siri ya uhakika wa mambo ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuja kwa watu wakawa watu kama wale wana tabia tofauti tofauti ambazo hazikubaliani na ubinadamu kabla ya Uislamu. Maana Uislamu haujaja na jambo halikubaliani na ubinadamu. Hakuna katika Uislamu jambo halikubaliani na ubinadamu. Ukiona Muislamu yoyote amefanya kitu kinyume na ubinadamu, jua yeye ameenda kinyume na Uislamu, kwa sababu al-insania kabla tadayyun, ubinadamu ni umuhimu zaidi, na ubinadamu ndio uliokuja kuhimizwa na dini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi aliweza kuathiri? Alitumia technical gani? Manake leo baadhi ya sehemu viongozi wengi wana uongozi hawakuathiri kiuongozi, wameathiri kimada. Si uongozi, ni mada. Na dalili ni kuwa anapopatikana na la kupatikana mmoja katika mawili, ima umaskini, yani kuvunjikiwa, au kuondoka, hakumbukwi tena. Kuna viongozi tulikuwa nao ni viongozi, hivi sasa lao ukaonana naye ghafla, huwezi kumwalika jambo lako. Na wewe hapo alipokuwa ni kiongozi ulikuwa tayari kuspendi chochote ili umwalike, na ukiweza kujifakhiri kwamba hafla yangu, sherehe yangu, harusi yangu atahudhuria fulani. Kwa nini leo yule fulani yuko hai na hata kumkumbuka, hata kumtaja, na lau kaambiwa atakuja, mwambia kama atakuja ya hayabo, kama haji nitafurahi zaidi. Si alikuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kiongozi, lakini hakuniathiri mimi kwa ule uongozi wake. Leo kwa nini watu wafurahi kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ametupa nini? Kuna kitu gani mada ambayo ametufanyia? Kuna umeme? La. Kuna maji? La. Kuna security? La. Kuna, lakini kuna tabia ambayo kwamba ameiasisi, sisi ndio twapenda, kumfuata kwa tabia kama ile. Sasa mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mwenyezi Mungu alipokuwa yeye ndo amewachagua wawe ma leadership, aliwapa nguzo muhimu sana ya kuathiri, nayo ni matendo, kwa sababu watu hawaathiriki kwa kusikia, watu huathirika kwa kuona. Nikubali au usinikubali, kaa siku zote mwambie mtoto wako maneno 100, jambo moja mtajie mara 100, au muelezee mambo tofauti 100. Ikiwa hakuna mmoja unalolitenda katika yale, hatoathirika ila kwa lile ulitendalo wewe. Yule baba anayekaa siku zote akamwambia mtoto wake, mtoto wangu mimi tabia ya urongo siipendi, mtoto wangu tabia ya urongo siipendi, mtoto wangu kila bukratan wa ashia, asubuhi na jioni wamkariria hilo hilo. Alafu wakati yeye anapofanya matendo, wakati yeye anapozungumza na mamake, yani na mkewe, azungumza urongo once a day. Amwambia tu mamake urongo, ametoka na mtoto wake wameenda Fayaz kula sambusa, akija amwambia mume wangu atoka wapi? Ah, toka hapo tulikuwa kuna kimkutano kidogo, amdanganya. Yale maelezo yote yaanguka mbele ya ule mtoto kwa ule urongo mmoja tu. Kwa sababu gani? Mtu haathiriki kwa kusikia, huathirika kwa kuona. Huyu yuanambia saa zote, mbona yeye asema urongo? Kwa hiyo mitume waliathiri kwa matendo zaidi. Kila muonao alikuwa akiona huu binadamu gani huu? Huu si ubinadamu wa kawaida tuliozoea sisi. Kwa hiyo walikuwa wakimkubali hajawa mtume kwa sababu yanayofanya yanakubalika. Wakati wewe wataka ukubalike kama leader, sawa ni ndani ya nyumba, sawa ni maskani, sawa ni mtaani, sawa sawa, nenda wewe panua mashhad, ifanye kubwa sasa, sawa ni mjini, sawa ni kwa county, sawa ni kwa region, sawa ni kwa mpaka ufike mwisho. Angalia matendo yako ni aina gani. Je, yatavutia watu kiasi gani katika kuathirika na huo ulida wako unaokuwa wewe wataka kuwa leader. Na kawaida kiongozi ambaye kwamba ana sifa ya kiongozi hawaambii watu mimi ni kiongozi, huwaongoza kwa matendo watu wakaongokea kwake. Na ndipo ukaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa kuna watu wakija wakionana na yeye wanashangaa vile wanavyomuona, mpaka wanabidi wamuulize, wewe wamjua mtu fulani? Angalia kisa. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mwanamke mtu mzima amebeba mzigo, akamwambia, ya umma, e mama, huniachi mimi nikakusaidia? Akamwambia sawa. Akamwambia, mimi nitakalia mbele, wewe utakuwa ukiniambia kona hapo, kona kulia, kona kushoto, mpaka utakapofika. Wakati ulikuwa ni wa mchana na mzigo ni mzito na jua ni kali, na mama anakaa sehemu mbali na mji, nje ya Madina, aqsa al-Madina. Mtume swalla sallam akampelekea mpaka kwake. Alipofika yule mama akamwambia kwa lugha ya kikwetu, mwanangu, sina cha kukulipa, lakini kama kuna jambo la stahiki nikwambie, nina wasia nataka nikupe. Akamwambia marhaba mama, niko tayari. Watu walikithamini maelezo. Wasia gani? Akamwambia kuna kijana amekuja hapa Madina, huyo kijana aitwa Muhammad, na kuomba huyo kijana tabia yake ni kutengamanisha familia.
Ni kutengamanisha marafiki. Huyo kijana amekuja na dini hatuijui sisi, hatukuinukia nayo, ametuletea dini mpya. Huyo kijana hana tabia, huyo kijana ni mbaya, hata mimi naomba Mungu anijalie nisikutane naye kijana kama huyo. Kwa hiyo na wewe Mungu atakulinda usipambane naye mtoto kama huyo. Akamwambia, mamangu, je, huyo kijana lau angekuwa kama mimi? Akamwambia, kama ilikuwa kama wewe angefaa kufuatwa. Akamwambia, basi ndiye mimi Muhammad, ndiye mimi huyo Muhammad, tumswalie Mtume swalla sallam, ambaye wewe wamuogopa. Akasema, mimi nilikielezewa, lakini nilikishangaa na tabia yako, nikishangaa nimewapita wengi wenye nguvu kukushinda wewe, nimepita wengi ambao kwamba nawajua kukushinda wewe, hawakuweza kunambia nikusaidie, hawakuweza kunifanyia tabia ulionifanyia wewe. Kumbe wanakupakia sifa ambayo si ya ukweli. Angalia, Mtume swalla sallam hakumtolea mawaidha, hakumpa mistari, hakumwambia hili wala hili, lakini alimuonesha kitu gani? Tabia. Leo twatamani tuone kuna kiongozi ametuvutia bila ya kuzungumza, bali na akizungumza tunamwambia maelezo tumeyazoea, taarifa ya habari. Sisi tunataka kuona uongozi, hatutaki kuelezwa uongozi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka michache aliweza kubadilisha ulimwengu. Pengine leo wasaili, njia zimekuwa nyingi sana za kuweza kufikisha maelezo sehemu tofauti tofauti kwa uharaka uliokuwa ambao huwezi kufikiria katika akili. Lakini kwa nini twachukua muda kuweza kuleta athari kubwa ambayo kwamba muda kama ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia muda mchache sana kuweza kuleta mabadiliko, mpaka sehemu za kina Furs na za kina Rome zikaweza kumkubali uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siri gani ambayo kwamba na mbinu gani kubwa ambayo kwamba aliitumia? Nadhani sitokosea nikisema ni kule kuwafikiana matendo yao na maelezo yao. Siku zote yatakapokuwa maelezo na matendo yenda sambamba, yani wewe hujatuelezea, ushatuonesha utakayokuyazungumza ni kadhaa kwa yale matendo unayoyafanya. Haina haja tuseme ni kweli na haina haja tuseme urongo, kwa sababu matendo yako yenyewe yatwambia ni kweli au matendo yako yenyewe yatwambia ni urongo. Ndugu zangu, mtu aweza kwenda kwa daktari na kujua kwamba daktari huyu hakuna daktari mlevi kama yeye, so mimi sina haja kwake ila dawa, matendo yake shauri yake, hayanihusu mimi. Kadhalika waweza kwenda kwa mkulima, hulewa naye au huzini au hufanya, mimi yale matendo yake hanihusu, mimi nataka ninunue matunda kwake. Muuza bucha, mchinja ng'ombe, hawa wote waweza kuwa na matendo mabaya ambayo kwamba hata ibilisi hajayafanya. Akasema mimi hayanihusu matendo yake, ila kiongozi yule ambaye kwamba wewe wataka umfuate kama kiongozi, kitu cha kwanza unachoangalia kwake yeye ni nini? Matendo. Leo Shekhe akipiga nduru, lakini ikiwa anayoyaeleza ni kinyume na anayoyafanya, hawezi kuleta taathiri kwa jamii, kwa sababu sisi twaathirika na matendo yake, kwa sababu huyu twataka sisi kumfuata. Ni urongo kusema maneno yake lakini mazuri, lakini huwezi kuathirika na yeye. Na kiongozi huwezi kumkubali kwamba ni kiongozi mpaka kuathiri yeye kama yeye kiongozi. Lazima akuathiri yeye kama kiongozi, na hawezi kukuathiri yeye kama kiongozi ila kwa matendo. Na ndio Imam Ghazali akatoa wasia wake, akatwambia annasu la yataallamuna biadhanihim, watu hawajifundishi kwa kupitia mashikio yao, bal yataallamuna biuyunihim, watu mara nyingi wanajifundisha kupitia macho yao, kuangalia nini wanayoyatenda. Wewe kitu gani unachokifanya? Leo tukizungumzia huu uongozi ambao kwamba wa kisiku hizi, ni nani ambaye kwamba haswa, maana kiongozi hakika hana haja kumwambia mtu nichague, kwa sababu tayari ashajiweka katika mpangilio wa kuchaguliwa, hana budi. Haswa wewe kama ulikuwa kwenye system ya kuwa wewe ulikuwa ukitumikia kama kiongozi, kwa nini urudi tena uambie watu nichague? Kwa nini usiwe na vitendo ambavyo kwamba vya kuwafanya watu wao wenyewe wakuchague? Ungekuja tena ukatuambia jamanini, nipeni tena, nichagueni tena, ila kwamba wajijua una tatizo, una mistake umeifanya, wa ila ungefanya sawa, watu wenyewe wangekwambia bwana, usijiuzulu, sisi hatujaona kiongozi kama wewe. Ungehitaji wewe kuwaambia watu wakuchague, kwa sababu ulipochaguliwa ulikuwa wajua mimi nachaguliwa kwa ajili ya uongozi gani na natakiwa nifanye jambo gani. Leo kwa nini uje uliombe tena hilo? Kwa sababu una hakika watu hawakuona uongozi kwako wewe, watu walisikia tu uongozi kwako wewe, wa ila kama waliuona, aonaye haambiwi tena. Ikiwa hakutosheka kwa kuona, atatosheka kwa kusikia. Hata nakumbuka kisa cha kuchekesha. Bwana mmoja alikuwa akifua nguo, anafua nguo, akapita bwana akamuona, akamwambia Sheikh, siku hizi na wewe wafua nguo? Yule bwana akainua macho akamtazama yule, akamuuliza, Sheikh, mimi nasema na wewe siku hizi na wewe umekuwa wafua nguo? Yule bwana amemtazama tu akamwambia, Sheikh, umekuwa duko husikii? Akamwambia, kuanzia wewe ulipokuwa kipofu. Sasa wewe hukuamini macho yako, utaamini maneno yangu? Wewe umeniona mimi nafanya nini? Nafua. Kisha waniuliza, je, wewe wafua? Sasa wewe ikiwa hukuyaamini hayo macho, manake macho ndio mwisho wa mambo. Mwisho haikubali wewe macho yako waona kwamba kiongozi hajafanya kitu, aje mtu hapo atake kukubalisha kwa masikio, utakubali wewe? Huyu bwana ndo ametufanyia kadhaa, huyu bwana ndo ametutengezea barabara. Wewe uona barabara upitayo gari ya gonga. Sasa wewe kweli utakubali kwa yale maneno? Labda uwe mfano wa Juha. Juha safari moja alikuja kwake baada ya kutoka msikitini Ijumaa, amkwenda sema wacha mpumzike leo nimechoka nitaka kulala. Kuingia ndani watoto wafanya fujo dirishani, fujo, watoto hakulaliki. Juha akaona la kufanya hapa, hawa watoto ngoja, nyi watoto hamjui leo kuna biriani ya bure mahala fulani? Watoto wote wakaondoka, na yeye hakuna cha biriani, amewaambia ili wafanye nini? Waondoke tu. Sasa Juha akasikia kimya, akasema sijekuwa mkweli, ngoja na mimi nende. Na yeye akatoka. Sasa labda na wewe waona barabara ina mashimo, wewe waona hospitali haina madawa, wewe waona hili halina, hili halina, hili halina, kisha sema si kwa kweli huyu anatuletea maendeleo yapi? Sasa kwa macho washuhudia hakuna uongozi, kwa macho washuhudia hakuna maendeleo yoyote, lakini wewe waelezewa nini?
Kwa masikio, kisha ukasema lakini sija kwa kweli. Utakwambia wewe na umekuwa na ujua kwa kweli kuna biriani kweli huko, mbona watoto hawajarudi? Kwa hiyo mara nyingi we angalia watoto, utakuta mtoto wafanya mambo hajaambiwa na mzazi wake, lakini ameyakuta yakifanywa. Wale wazazi wanaoinuka kitanda wakakiweka sawa, mabachiti wakakunja vizuri, utaona na watoto wenyewe hawajaambiwa. Kwa sababu gani? Wamesoma kupitia kuona. Na wale wazazi wanaokuja akifua nguo anaitupa chini, na utakuta mtoto wake akija viatu haviweki mahala pake, na mtoto akija utamwona kimoja cha kulia kiko upande wa kushoto, cha kushoto kiko upande wa kulia. Nini? Hajaambiwa na babake ukivua viatu vua hivi, amemuona baba akifanya vile. Kwa hiyo mara nyingi watu 99% watu husoma kupitia kuona, huathirika kupitia kuona, hawaathiriki kupitia kusikia. Na mfano mmoja wa matendo ni bora kuliko kutunga vitabu 1000 bila ya matendo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana maelezo mengi alikiyaelezea watu yaloathiri kama matendo kidogo walioyaona maswahaba wakaweza kuathirika nayo. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba anazungumza nao, akatokea Myahudi. Na nikikwambia Myahudi nataka uelewe kitu kimoja hapa. Yaani ametokea mpinzani anayejulikana, alodhihirisha uadui, alodhihirisha ugomvi, akaja mbele ya kiongozi na amekaa na wafuasi wake. Shatufahamu hivyo. Lakini ukifahamu Myahudi tu akaja, maana nikizungumza akaja Myahudi, yani alikuja mtu ambaye ni mpinzani aliyojitolea wazi kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hana unafiki ndani yake, kwamba akikutana naye wa idha laqul ladhina amanu qalu, akija kwenye chama hichi, sisi tuko na nyinyi bwana. Mara nyingi hutokea hayo. Leo siku ya kuvaliwa fulana za green, watu wote watavaa green. Kilifi yote yangu. Wale wale waliovaa green, kesho kumetolewa za yellow, wote yellow. Ule naye anasema Kilifi yote yangu. Sasa Kilifi hiyo imegawanyika mara ngapi? La, msimamo. Mimi ni adui, mimi ni adui. Amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameweka kishali kama hichi kwenye shingo yake, akaja akamshika kishali mbele za watu. Nafikiria masala na ni adui kuja kumshika kiongozi wenu munayempenda bila ya kuwa nyinyi mwatarajiwa malipo yoyote. Maana kuna watu sengine huwa wakali, ukimtajia mtu fulani akakwambia bosi, hebu usiniharibie siku, na mimi na wewe tuweze tukamalizana ukiwa utamuingilia huyo. Yeye asema hivyo, lakini lau akafuatana na yule kiongozi, kile atia gasi wa kwanza kukimbia yeye. Mwambie bwana, shauri yako, kama utakufa kiongozi utaonana kwa sagoni. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na watu ambao kwamba ni kweli wako tayari, wakikiona kembe ni hichi chaja aeke kifua chake mwanzo kimuingie yeye. Hakukaa na watu wa maslahi, wamekaa na watu ambao kwamba wampenda mapenzi ya dhati kwa ajili ya Allah peke yake. Amshika Mtume sallallahu alaihi wasallam matai kwa lugha ya sasa, amwambia ya Muhammad, nilipe deni langu. Kwa nini nyinyi Banu Muttalib mkikopeshwa mwachelewa sana kulipa, hamulipi on time? Mbona mna tabia hiyo? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu atoe upanga, amwambie ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, niache nimkate shingo yake. Hana heshima huyu, hana adabu, anafanya haya mbele ya kiongozi wetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la ya Umar, si hivyo, mambo hayafanywi hivyo. Mimi na wewe tuna jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi twalihitaji kwa hili. Jambo gani? Amwambia mwanzo, ya Umar, murhu bihusni talab, mwambie huyu ukiomba chako omba kwa lugha nzuri. Hiyo sio lugha ya kuombea haki yako, hata kama ni haki yako, lakini omba kwa lugha nzuri. Wamurni bihusni alada, na mimi ingawa ni mtume lakini niamrishe, ambaye bwana ya Rasulullah, ukikopesha lipa kwa wakati. Sallallahu alaihi wa sallam. Angalia kiongozi anawafundisha watu wake kwamba hata mimi nikiwa siko sawa nirekebishani. Na hii ndiyo dalili kubwa ya kuwa huyu ni kiongozi anastahiki kuitwa kiongozi, ni kukubali kuweza kufanya nini? Kurekebishwa, tena mbele ya wapinzani. Manake kama mtume alimuita kando akamwambia, tungesema la, mbele ya ule Myahudi, mbele ya maswahaba kwamba jamanini, hata mimi ikiwa nina makosa niambieni, fanya sawa. Lakini ya Umar, mimi na huyu ahadi yetu tuliahidiana siku fulani, mimi nimemsubiria siku tatu hakuja. Kila siku naona jana amesahau atakuja leo, jana amesahau atakuja leo, jana hakuja. Muulize lipi lilomfanya akaja akayafanya haya aliyoyafanya. Si masala, si deni. Huyu kuna jambo liliofichika, hebu mwambieni aliyeke wazi tujue lengo lake lilikuwa nini. Yule Myahudi aseme ni kweli, deni lilikuwa ni jana na mimi ni juzi kabla siku tatu na mimi sikwenda kusudi. Mtume asema nimemsubiri siku tatu, siku ya kwanza tuliagana hakuja, nikasema labda amesahau ataona ni kesho. Nikaja tena siku ya pili, labda amesahau shahada. Waswahili kuambia mara ngapi? Wewe wadaiwa, fikiria wamsubiri anayekudai siku tatu, sema hakuja, shauri yake siendo, ana haja mwate, akitaka atanifuata. Lakini kwa nini akayafanya haya? Muulizeni. Yule Myahudi asema ni kweli, mimi nimemsoma huyu mtume wenu katika vitabu vyetu, kila tabia niliyosoma nimeiona ni kweli, lakini kuna tabia moja nimeisoma nikaambiwa mtu akifanya jambo la ujinga mbele yake, ye huzidi kuwa mpole, hakasiriki. Ukimfanyia upumbavu hawi mkali. Sasa nikasema sina njia ya kufanya upumbavu mbele yake ila nije nimkasirishe mbele ya watu wake, nitake kumvunjia heshima mbele ya watu wake. Angekuwa mkali ningesema huyu kumbe anatuchezea tu, wala si mtume kweli. Lakini kule kumuona amekuwa mpole, mimi nainua mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leo wewe pengine hutukanwi, waambiwa tu wewe hufai kuwa kiongozi, mimi dunia itasimama isikae. Lakini kama ulikuwa wafaa, hujibu, hujibu, kwa sababu wewe mwenyewe wajijua wewe wafaa. Ni kama mtu akakwambia wewe hata huoni, na wewe wajua waona, utakwambia mimi naona. Mwache tu, si amesema huoni, ndio kweli huoni. Lakini pale unapoambia wewe huoni, mimi naona bwana, ndio huoni. Kama ulikuwa waona usingejibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuathiri, si kwa jambo jingine lolote, si kwa maelezo mengi, ni kwa matendo machache, lakini ya uhakika, ya ukweli, kwamba mimi ninapozungumzia kitu fulani na dalili yake ni matendo yangu kwa haya ninayoyazungumza. Pengine tutasema huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuangalie Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Chukue huyu sahaba mmoja katika tukio moja tu. Sayyidina Umar alikuwa ana msimamo na ana istiqama katika uongozi wake. Hakubali mujamala, kusifiwa kwa jambo ambalo hana.
Hakubali kusifiwa kwa jambo ambalo halifanyi, na hakubali yeye awaambie watu kama kiongozi, fanyeni hivi, pendani hili, shikamani na hili, alafu yeye awe ni kinyume. Siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, mmoja alikuwa na magavana wake. Mmoja katika magavana alimtuma mtu anayekwenda Madina, akamwambia, bwana, mpelekee Sayyidina Umar hii. Alipopewa ule bwana, alipokuja Madina akamwambia, bwana, mimi natoka sehemu fulani, nimepewa zawadi zako hizi. Akamuuliza ni nini? Akamwambia hili ni halua wanaitengeza watu wa kutoka Azerbaijan, ni halua ambayo kwamba yapendwa sana sehemu kama ile. Kama mtu ametoka Kilifi au kwenda Arabuni akamwambia hizi ni korosho, si ndio za Kilifi? Hizi ndio korosho, na watu wapenda korosho za Kilifi, sijui tena zapendwa au maana zamani ilikuwa Kilifi mashuhuri. Mimi nimesoma hapa Kilifi. Katika walimu zangu Sharifa Alwi ni walimu zangu, Asad alikuwa maarufu mzee na Bwana Maka, walimu zangu nimesoma kwao. Msituone sasa sisi tukaa mbele yao, lakini sisi wanafunzi wao. Sasa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamuuliza, hii zawadi ulioileta wewe, watu wa huko wote wala zawadi hizi? Anena hizi hupewa wale wadosi kwa lugha sasa, hizi chakula za watu wakubwa hizi. Sikiliza Sayyidina Umar bin al-Khattab namna gani aliyereact. Akamwambia hichi ni chakula haswa, hakipewi watu wowote, hupewa watu maalumu tu, wale wakubwa wakubwa peke yao ndio hupewa chakula kama hichi. Sayyidina Umar akamwambia yule bwana, ngamia wako kwa wapi? Kama muuliza mtu gari yako ile, hapana, tukua na halua, rudishie. Kwa nini mtulishe sisi chakula ambacho Waislamu wengine hawalishwi? Ittaqillah. Akamwandikia yule mfalme, yule gavana wa kule, fulani, muogope Mwenyezi Mungu, usishibe kwa chakula ambacho kwamba wenzako hawakili. Angalia kiongozi. Haya haya alikuja kuyafanya mjukuu wake Umar bin Abdul Aziz. Alipopewa chakula akaambiwa wote walioko kambini wamepewa chakula hichi, akanena la, hichi chako wewe tu. Mfalme akamwambia la, haramu mimi kula chakula tofauti na wenzangu. Kwani sisi tumekuja hapa kushirikiana jambo gani? Moja. Kwa nini mimi nile chakula tofauti kuliko wao? Na mimi nakumbuka safari moja nilikuwa na shekhe langu Al-Habib Umar, tumealikwa mahala, tukiingia chakula kimewekwa, yeye akakaa, akaambiwa la la la, basi kwako si huku bwana, kule kuna chakula chenu kimewekwa kule. Akasema la, kikule wapelekeni wapendao chakula, sisi tuwateni hapa hapa. Lakini wewe bwana, sahani yetu sawa sawa na hii bwana, hii hujui ndio kina Sheikh Izzuddin bwana, ongeza kidogo. Viongozi walikuwa hawakubali namna hiyo. Sayyidina Umar akamwambia ittaqillaha wala tashba' min ta'amin hatta yashba'a minhu sa'ira almuslimin, muogope Mwenyezi Mungu, usishibe na chakula chochote mpaka uhakikishe wale uliowatawala, wale walioko chini yako kama wewe kiongozi, wameshiba na chakula hicho. Leo viongozi hatuambii tupeni mulacho nyinyi, tuambia tu tusahilishieni, tuteremshieni na sisi bei ya hichi ambacho tunaweza kukila. Hatuambii tuwekeni kwenye majumba mnayokaa nyinyi, lakini tuambia tusahilishieni tu tuweze kukaa kwenye majumba hata kama ya udongo na ya makuti. Hatuambii tupeni matibabu ya zile hospitali mnazotibiwa, twawaambia tupeni hospitali tuweze kujitibu hata kama ni ya rahisi, lakini tuwe tutaweza na sisi kupata matibabu. Kisha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akakusanya familia yake, akawaambia sikilizeni watu wangu, jamaa zake haswa awaambia, Mimi Mungu amenipa mtihani kuwa ni kiongozi kwa watu. Sitaki nyinyi mujibague muwe na tofauti na wengine. Nataka nitakapotoa amri ya jambo lolote kufanywa, muwe wa kwanza ni nyinyi kulifanya. Na nataka nitakapokataza jambo muhakikishe wa kwanza itakuwa ni nyinyi kukataa jambo kama hilo. Na hakikisheni hata katika familia yangu yoyote atakaokwenda kinyume na maagizo nitakayokutoa mimi, nitampa adhabu mara mbili. Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliyoelezea wale ya nisaa an-nabii, man yati minkunna bifahishatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn. Hawa wake za Mtume, je, wale wanaojinasibisha kusema sisi familia ya Mtume, wake za Mtume anayefanya kosa adhabu mara mbili. Je, wewe ambaye kwamba wasema ni damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu yatakiwa wewe mara ngapi? Kwa nini wewe ushikamani na mwendo wa Mtume zaidi ya mara mbili? Kwa hiyo kiongozi asema, Sayyidina Umar akawapa maelezo haya, akawaambia sikilizeni, watu watawatazama nyinyi, hawa ni jamaa ya Umar, hawa ndio jamaa ya kiongozi. Mfano wa watu kuwatazama nyinyi ni mfano wa ndege wanaozunguka, wanapoiona nyama wote wanaishukia ile nyama. Sasa watu wanawatazama nyinyi, nyinyi ndio kioo kwa wao. Wakiwaona Sayyidina Umar akataza sherehe za usiku, Sayyidina Umar akataza sijui nini, jamaa zake wafanya, na watu watasema ah, jamaa zake wenyewe wafanya, na sisi tufanyeje tusifanye? Kwa hiyo kiongozi ajijue yeye ni kioo cha kutazamwa, anatazamwa. Vipi utaweza kuwa wewe ni kioo kwa familia yako? Vipi utaweza kuwa wewe ni kioo kwa marafiki zako? Vipi utakuweza kuwa wewe ni kioo kwa maamuma wako? Vipi utakuwa ni kioo wewe kwa kaunti yako, kwa nini sijui hiyo nchi yako, kwa Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.